Lakini pamoja na hayo, nini maana ya hii cover page? Tunakuja katika maana sasa. Pale mwanzo tulikuwa tunatafsiri tu neno kwa neno. Nini maana taswiyati sufu? Maana yake nini? Maana yake nini? Mtu akikuuliza, "Hey, nyinyi mnasoma kitabu gani basi?" Sisi tunasoma kitabu kinaitwa Ujubu Taswiyati Sufu. Hii taswiyati sufu maana yake nini? Sio mtafsirie neno kwa neno, maana yake nini? Ndio sasa kabla hatujenda katika kitabu tunataka tuelezee maana ya tasfiyati sufuf, halafu tutaanza katika kitabu chenyewe. Maana hii ndugu zangu Waislamu tunaweza kuipata vile vile katika kitabu hichi cha Tamamul Minna cha Sheikh Al-Ghazazi ukarasa nambari 321 katika mujalada wa kwanza. Maana anasema wa hadhihi at-taswiya tatahaqqaqu bimuraati hadhihi al-umur. Ukisikia taswiya as-sufuf kwamba kuna kuwa na maana kamili na kwamba jambo hili ndio linakuwa la uhakika, kuna kuwa na tahqiq ya kuzinyoosha safu baada ya kuchunga mambo yafuatayo. Kwa hiyo haya mambo yafuatayo yakipatikaniwa, ndio maana inakuja hiyo maana ya nini? Maana ya kunyoosha au maana ya kupanga hizo safu. Almuhimu ni kwamba ikiwa tutajua maana yake, basi tutakuwa huku mbele tukila tukisoma tunanyoka tu, kwa sababu tayari tushajua nini maana yake. Anasema Sheikh Al-Ghazazi, maana ya taswiyati sufuf ni tano. La kwanza ni almuhadhatu. Almuhadhatu mu maana almuhadhatu? Almuhadhatu ni kule kuwa sawa sawa, yani sawia, sambamba, lakini kitu kama hivyo. Mfano labda ukisoma katika sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, takbiratul ihram, alikuwa Mtume sallam kana yarfa'u yadayhi, alikuwa akiinua mikono yake nini, hadwan munkibai, hadwa yani ile hadha, sawa sawa na mabega yake, sio hivi lakini inakuwa ni hii ni hadha. Au ukija katika kupanga safu ya yani swala ya jamaa ya watu wawili, jamaa ya watu wawili wanaswali hadha, yani imamu na maamuma hadha, yani wanakuwa wako sawa sawa, sio kama kwa sababu imamu tangulia mbele kidogo, mimi maamuma nitakuwa nyuma. Hiyo ni khilafu sunna. Kwa hiyo ipatikaniwe kitu kinaitwa almuhadhatu. Almuhadhatu hii ni ipi? Bihaithu la yatakaddamu ahadun ala ahadin, iwe hali ambayo hakuna mmoja atayekuwa mbele ya mwenziwe. Wa hadhihi almuhadhatu, na huku kuwa sawa sawa huku takunu, kunakuwa katika maeneo yafuatayo. La kwanza bilmanakib au al-aktaf, mabega. La pili al-ka'b, yani kwa maana visigino hivi ambavyo vya chini. Anasema visigino hivi nyuma, ka'b, hivi ndivyo ambavyo vinaleta almuhadhatu, yani kule kuwa sawa sawa, ili safu nyoke, basi visigino viwe sawa. Kipimo mabega na visigino. Anasema shekhe, wa amma almuhadhatu bi atrafi al-asabi al-arjul fa huwa khata. Ama kuweka sawa vidole vya miguu, hii ni mistake. Hauwezi ukapata usawa wa safu kwa kuangalia vidole vya miguu, lianna aqdama an-nasi takhtalifu, kwa sababu vidole vya watu na afwan, miguu ya watu inakhitafiana tulan wa kasran, urefu na nini, ufupi. Ndio maana ukienda duka la viatu unaulizwa unavaa namba ngapi? Ah, mimi namba 38, wewe 145. Una miguu mkubwa wewe, unaona. Sasa huwezi ukapima vidole ati safu kwa sababu ya vidole vya watu vikae sawa. Hapana, lakini visigino ndivyo ambavyo vitavoleta kipimo kamili kwamba naam, sasa safu imekaa sawa. Kwa hiyo hii ni maana ya kwanza ya taswiyati sufuf. Maana ya pili, at-tarasu. At-tarasu zimekuja riwaya tutakuja kuzisoma bwana Mtume, rusu sufufakum. Neno ras kwa Kiswahili kama vile ukichukua uzi ukatunga katika sindano, alafu ukachukua nguo labda imechanika ukaona shona. Au kama hutaki mfano huo, chukua nyumba, unataka kujenga nyumba. Kwa hiyo kuna kuta huu na kuta huu, zitakuja sehemu kuta hizi mbili zitashonana, tunasema. Ndio maana Allah akasema kwamba inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi.
Safa kama bunyanu marsus, kama vile jengo lililoshonana lililoshikana. Kwa hiyo safu, ukisikia safu imenyoka ni kwamba kuna ile atarasu bihaithu la yakunu furjati, kiasi ambacho ni kwamba hakuna mapengo, tunaweza kusema wa khalal, hakuna mwanya baina sufuf, ndani ya ile safu moja ikawa kuna mwanya au ikawa kuna pengo. Fa an Ibn Umar katoa riwaya hapa, Bwana Mtume sallallahu anasema aqimu sufuf wa hadu baina almanakib wasaddu alkhalal, wasaddu alkhalal, kwa maana zibeni mianya. Au katika riwaya nyingine vile vile Anas bin Malik, Mtume anasema rusu sufufakum wa qaribu bainaha. Tutakuja kuzisoma zote hizi. Akasema tafsiri hii nyingine imetolewa, anasema maanahu, maana yake rusu sufufakum ni dhammu ba'daha ila ba'd, bimaana ni kwamba kudhammu, yani dhammu ndio ile kukutanisha hivi kitu hichi na hichi ukaweka mahala pamoja, na sio kuweka mahala pamoja tu, lakini ukahakikisha kwamba vimegandana. Kwa hiyo ndio maana ya ras. Kisha wasifatu ras, kaifia, namna gani ya watu waweze kuunganisha mabega yao na vitu miguu yao katika safu. Ma thabata, imethibiti katika hadithi ya Anas na Nu'man kwamba anasema wakana ahduna yalzaku mankibahu bimankibi sahibahu, alikuwa mmoja wetu, anasema Nu'man na vile vile Anas katika riwaya hizi mbili, kwa maana alikuwa mmoja wetu yalzaqa, akiambatanisha au si kwa Kiswahili gani, akigombana, akiweka pamoja bega lake na bega la nani, na bega la huyu ambaye yuko pembezoni mwake, na vile vile wakadamuhu bikhadamihi, na mguu wake na mguu wa sahibi yake pembeni. Kwa maana miguu inakuwa imelazaka, imekamatana na mabega vile vile yamekamatana. Kwa hiyo hali hii ndiyo maana ya rasu, na hii ndiyo maana ya nini, taswiyati sufu. Kisha shekhe akaweka tanbihi. Tanbihi hii ina maana hivi, anasema hii suala la mabega na miguu kushikana, la yani haimaanishi nini. Kuna kitu kinaitwa at-tazahum. At-tazahum mumana at-tazahum. At-tazahum ni minyano au utasema msongamano, ile hali ambayo ikawa kuna mbanano, bana, kuna zahma huko ndani, hakwendeki. Ile neno zahma, neno la Kiarabu lina maana kwamba kuna msongamano, kuna mbanano, kuna mminyano. Kwa hiyo suala la kuambatanisha au kukutanisha mabega na miguu, hii haina maana tazaham, ambayo hiyo tazaham alladhi kad yadhhabu alkhushu'a, mara nyingi msongamano na mminyano na inaondosha ile khushu, inaondosha kama tulivyoeleza hapa mwanzo, inamfanya mtu anakuwa katika hali ambayo moyo wake hauko katika swala, akili yake yote si umemsogezea mguu, umenaminya we, yani kila kitu. Sasa anakuwa unamtoa katika khushu. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika Sharh al-Mumti, anasema ya kwamba walaysa al-muradu bit-tarasi at-tazahum. At-tazahum yani akusudia hiyo at-tarasu haina maana ya kusongamana, kufu, yani kufu, ile hali ya mbanano na mminyano katika swala. Jambo hili ni jambo ambalo liko katika baadhi ya ikhwa wamefahamu vibaya suala hili la kuweka safu sawa na kushikana kwa miguu na mabega. Wame exaggerate, wamezidisha na kuzidisha na kuzidisha kiasi ambacho anakupa tabu uliokuwa jirani yake, anakusogezea mguu, vidole, anakiminya kidole cha ncha huku, anakisogeza na kidole chako, huna raha. Vipi huyu? Ukisogeza huku bado tu ana wewe, ukisogeza huku bado tu ana wewe. Haina maana hiyo. Kuna baadhi ya wanafunzi wana tabia hii, sijui wamefahamu vipi. Kwa hiyo tunapenda wafahamu kwamba ukisikia hiyo atarasu haina maana ya kwamba mguu wako umsogezee mwenzio ikawa tena nini bwana. Anasema shekhe kwamba fa'ala almuslim an yalina li akhihi bi an yasila as-saf wa yasadd al-khalal, ni kwamba mtu muislam inabidi awe an yalina, ni lain, awe ni flexible katika hali ambayo mwenziwe Aweze kuiunga safu na vile vile aweze kuziba mwanya. Wala yadfa'uhu bimankabihi, wala mtu asijaribu kwa mwenziwe akawa ile bega lake kwa maana ile bega likawa liko tight kiasi hicho na bega la mwenzio, yani huna raha. Amshaona watu wanasali mabega juu, kumbe mtu kabano na bega la mwenzio, yani sunna kaifahamu kweli kweli, sana nipeleke. Lazima uwe flexible, yani uwe ni mtu ambaye unaweza ukaziba mwanya katika hali kama hiyo. Akasema iko riwaya fa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal, katika hadithi ambayo rawahu Imam Abu Daud wa Baihaqi, qala Rasulullah sallam khiyarukum alinukum manakibu fi salah, ama yule mbora wenu ni yule ambaye mabega yake yanakuwa ni flexible katika swala. Usiye ukawa ni ngangari kiasi hicho ikawa unawaudhi wenzio. Kuna watu hawa wanafahamu vibaya katika mambo haya. Ukitajua jambo fulani sunna, basi tena anakuwa mushaddidi. Akiambiwa bwana kwamba Mtume SAW salam alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya kushoto ala sadri, au hamjaona watu ndio hawa sasa wana kwamba basi safu mweke sawa. Kwa hiyo mimi binafsi nishai kukutana na humu msikitini, mtu anaminya na usogeza mguu wangu pembeni, ananisogezea. Ninachokifanya ni kwamba baada ya swala umwambie bwana, sio hivyo, fahamu vibaya. Kwa hiyo ni vizuri kama mtu ukampa nasaha katika hali pengine mtu ajui amefahamu kimakosa. Naam, tafsiri ya tatu ya tasfiyati sufuf ni taqarubu sufuf, yani safu kukurubiana. Bimaana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rusu sufufakum waqaribu bainaha, yani shoneni safu zenu na zikurubiane zile safu. Ukisikia tasfiyati sufuf, zile safu zikurubiane. Kukurubiana kwa safu hakuna distance maalum ambayo imewekwa ika hii ndo kukurubiana kwa safu. Mfano, kuna watu wanaweka hivi, yani hii ndo distance ambayo baina safu na safu. Haikusuniwa, hakuna sunna hiyo. Haya, ikiwa sasa kuna suala la an-nahyu, siku zote inakuwa ni muqaddam kuliko mubah. Bwana Mtume anasema la tasuffu baina sawari, msipange safu kwenye nini? Nguzo. Kwa hiyo ikiwa nguzo hii hapa na safu hii hapa, lakini ili tukwepe nguzo, ina maana safu hii na safu inayofuatia itakuwa distance kubwa. Kwa hivyo hii sasa hadithi hapa haingii kwamba Mtume anasema waqaribu bainaha, kuna katazo. Na katika usulul fiqhiyya, misingi ya kifikihi, siku zote linapokuja katazo basi huwa linakuwa first priority kuliko lile jambo ambalo ni nini, mubaha. Kwa hiyo katika hali hii nafikiri hata hii anaitumia sana Al-Albani rahimahullah katika kadhia ile la tasumu yaum as-sabt, sifunge siku ya Jumamosi. Al-Albani, na si Al-Albani, watu wanamsingizia Al-Albani, lakini Al-Albani yeye kachukua huko, ina maana ni jambo la liko zamani. Kivipi? Msifunge siku ya Jumamosi, la tasumu yaum as-sabt illa fi mafturidha alaikum, ili ni katazo. Lakini mbona safari moja? Maana nani Juwairia alimuuliza Mtume sallam, wewe umefunga, ulifunga jana, utafunga kesho? Yani kwa maana alifunga Ijumaa, utafunga kesho Jumamosi? Fungua. Naona kama uuliza utafunga kesho Jumamosi, ina maana Jumamosi iko ruksa ya kufunga. Albani anasema ndiyo ruksa, lakini hili katazo first priority, katazo linapewa umuhimu wa kwanza. Tutamalizia haraka haraka tu. Jambo la nne, itimamu sufuf. Maana tasfiyati sufufi ni kukamilisha safu, bi maana kwamba safu ya kwanza ikamilike, alafu ndio baadaye ifanywe safu inofuatia. Na jambo la tano ni antaqaddama sufufu rijali, yani wanaume wao ndio wajaze safu mbele, wanawake kama kawaida. Kwa hivyo haya ndiyo mambo matano ambayo ndiyo yanojiri katika masala ya tasfiyati sufuf. Kwa hiyo tutaanza rasmi ukarasa nambari 6, hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza